Kutoka Tume ya Mabadiliko ya Sheria, Wakili Mandi, pia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chama cha Mawakili Afrika Mashariki, wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi THRDC, waratibu wa kanda zote, habari za asubuhi. Nimefurahi sana kuona walau tumejitahidi kuwahi. Kama tulivyozungumza kwenye magrupu yetu, lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mgeni wetu rasmi anapata muda mchache wa kutusalimia kabla hajaenda bungeni kwenye shughuli za kuaga mheshimiwa wetu marehemu Job Ndugai. Lakini kutokana na hali ilivyo, inaonekana ratiba viongozi wanatakiwa sasa hivi wawepo kule. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sisi tuendelee na session zetu, alafu baadaye wanaweza kuja wakati ceremony za kufungua zitakuja kufanyika baadaye wakiwa wamemaliza shughuli. Hata baadhi ya viongozi wengine kama makatibu wakuu wote na wenyewe wako kule. Kwa hiyo imekuwa hatuwezi hii ni tukio ambalo limejitokeza, ni dharura. Kwa hiyo inabidi twende na dharura, lakini viongozi wote walikuwa wamejipanga kuwa na sisi siku ya leo. Kwa hiyo tuwape hiyo nafasi kwanza wakafanya shughuli ile ya muhimu, alafu pengine baadaye watatukuja kuwa na sisi. Kwa hiyo nilitaka niwape hiyo taarifa, lakini tuendelee na shughuli zetu kama zilivyo kwenye ratiba. Tuna mawasilisho, kuna wasilisho, kuna mjadala, zote zitaendelea kama ratiba inavyoonekana. Lakini kwa wale ambao ni wanachama wa mtandao, baada ya chakula tutaenda kwenye mkutano mkuu. Lakini kwenye mkutano mkuu sisi huwa tunakaribisha watu wote, kasoro hautakuwa na voting powers. Wageni waalikwa wote wanakuja. Hata wakurugenzi ya CSO ambao sio member wanakuja kujifunza, wengine huwa ndio wanavutiwa kuwa wanachama hapo hapo. Kwa hiyo tutaomba baada ya lunch tutaendelea na session yetu, alafu na ile dina yetu kama mnavyofahamu tumepanga kesho katika eneo hili hili kuanzia saa 12. Lakini kabla ya hapo tutakuwa kwenye NGO Forum inafunguliwa kesho kule JK, mkumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa naamini wote tulivyo tutakuwepo kule mapema. Kwa hiyo nilipenda nitoe utaratibu ili tuweze kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sababu ratiba ya ufunguzi tutaifanya baadaye, tutapunguza watu wa kuzungumza sasa hivi. Lakini kwa sababu tuna mwenyekiti wetu wa NGO, walau yeye ndo atazungumza salamu, alafu tutarudi sasa kwenye session zetu, alafu wale wote walio kwenye remarks, hao wote walioko mbele baadaye watazungumza. Lakini kwa sasa tutamuomba tu mwenyekiti wetu wa bodi ya NGO aweze kutoa salamu, alafu baadaye tutaendelea na shughuli zetu na shughuli zingine za leo zilizopangwa. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu unavyoona ni wakurugenzi wa asasi za kiraia ambao sehemu kubwa ni wanatoka kwenye mashirika ambao ni wanachama wa mtandao. Ndio maana unaona tunafanya hapo hapo, tuna take advantage ya kufanya na mkutano wetu mkuu, kwa sababu wengi wao pia ni wanachama wa mtandao. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima, karibu mikoa yote, bara na visiwani, tokea Pemba, Kigoma, Tandahimba, Tarakea upande wa boda kule inaitwa Tarakea, imepakana na nani? Kwa nini inaitwa? Ni wapi watu wa Same Kilimanjaro huko? Wapi? Kenya Kwa hiyo kutoka pande zote. Lakini pia wapo watu wa serikali tumewalika, wale hasa wanaohusika na NGO, idara zote, kwa sababu serikali pia imeanzisha madawati kwenye wizara mbalimbali. Tuliwaalika TAMISEMI, elimu, afya, wasajili tuliwaalika. Taasisi za kiserikali zingine zimealikwa, mahakama wakiwa ni wadau wakubwa wa masuala ya reform na legal justice, tumekuwa nao wiki nzima. Kwa hiyo huwa tunapenda tunapokuwa kwenye NGO forum tunakuwa na hizi side events, kwa sababu zinakuwa zinaleta watu karibu kwenye forum, na zinakuwa zinasaidia pia watu kuwa na kuibua issue zao kuelekea kwenye NGO forum. Kwa hiyo leo tutakuwa na wasilisho ya hali ilivyo, uwezo wa mashirika hasa kwenye kufanya human rights advocacy, changamoto walizonazo za ndani, za nje, za kisheria, tutasikia kwenye taarifa hiyo.
Lakini pia tutakuwa na mjadala, tutakuwa na report draft ya wasilisho kuhusu madhara yaliyotokana na kukosekana kwa fedha. Tunajua kabisa kwamba USAID walifunga mradi wao na asasi za kiraia walikuwa ni wadau wakubwa katika eneo hilo la kupokea miradi kutoka kwa wenzetu wa Marekani na kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tuna study ilifanyika kuonyesha namna gani sisi tumeathirika kama NGO, lakini nini cha kufanya. Kwa hiyo matatizo huwa yanatupa akili. Kwa hiyo tutaona hiyo kwa ufupi namna gani tunavyokwenda. Kwa hiyo ni kukaribishe sana na kwanza ni kupongeze kwa kukubali kuwa na sisi, kwa sababu wewe ni mwenzetu mwanasekta. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi naomba tuna wenzetu pia wa development partners, naomba wale walioko nyuma mwapokee. Wataendelea kuwepo, of course wataendelea kuwepo. Sema sisi tumeanza mapema, lakini naamini watu wengine wanaendelea kuja. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio ushiriki ambao umeuona huko hapa. Tumejaribu kuhakikisha kwamba makundi yote yanashiriki katika hii National Dialogue ya Legal Reforms. Tunazungumzia legal reforms kwa ujumla, lakini tutazungumzia zaidi reform ya kwetu sisi NGO sector. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuja na huo moto mkali wa kuangalia namna gani tuna reform mfumo wetu wa CSO Tanzania. Kwa hiyo tunadhani ajenda hii tunapokwenda hata kwenye uchaguzi, viongozi wetu wanaotafuta ridhaa watambue kwamba na sisi tunahitaji watuhakikishie kwamba baada ya uchaguzi watakuja kutufanyia reforms. Na hiyo tumeweka kwenye ilani yetu, tumepeleka kwenye ilani za vyama, tunashukuru wamechukua. Kwa hiyo na sisi tunapokutana nao hasa kuelekea kwenye uchaguzi, nadhani hata kuanzia kesho kwenye NGO Forum, nadhani watuahidi kwamba baada ya uchaguzi watakaorudi madarakani basi wahakikishe kwamba na sisi NGO sector tunapata maboresho mazuri. Ndio maana tulilenga makatibu wanaohusika wawepo ili ionekane kwamba ni ajenda ya kwetu kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naomba niishie hapa, nikukaribishe mwenyekiti uweze kutufungulia hii session ya awali, alafu ratiba nyingine itafuata kama tulivyoelekeza. Asante sana. Karibu mwenyekiti.